Anaweza akawa anaishi Kongo lakini hajaacha wazazi. Ndio hiyo. Na kwa sababu hiyo ndio unasikia kauli nyingine wa Tanzania wanasemaje? Nani kama mama? Akisema nani kama mama, mimi nimuulize huyu mzee, ikitokea ukasikia binti yako anasema nani kama mama, na wewe haujafa, uko hai, unajisikiaje?
Najisikia nimetengwa.
Kuna baba yeyote hapa akisikia hiyo kauli ya binti yake anayejivunia mama yake, na wewe ni baba yake uko hai, kuna yeyote anayefurahia? Nani kama nani? Huyu akisema nani kama mama, maana yake anajisifia mke wa mtu mwingine. Mimi nikuuliza wewe binti, unajisifiaje mke wa mtu mwingine na hujasikia mwenye mke akijisifia? Maana huyo amekuja duniani amewakuta hao wanaishi. Ili huyo awe na nguvu ya kusema mama yangu ni mwema, asikilize kutoka kwa baba yake, ndiye anayeishi naye kule chumbani. Wewe mtoto huwezi kabisa kuthubutu kusema wema wa mama. Kama mama ni mwema, sikiliza kwa baba yako, na hujasikia kwa baba, funga mdomo. Wewe ni mbinafsi na mama yako. Wataisikia Yesu atawajalia siku moja. Kwa hiyo ndio maana unaona hata wanaoimba muziki wanasifia mama. Hivyo wanasifia kwa maana mama yao mzazi. Kila mtu anajiatachi na nani? Sasa mimi swali langu ni hili, kama huyu mama ni mwema kiasi hicho, kwa nini mume haoni wema huo? Mimi yani angalia ugonjwa unaoendelea kwenye jamii ya sasa. Anasema kila kitu mama, yani mama yangu mama, mama yani mama. Na huyo mama anajisifia ni mke wa mtu. Amekuwaje mwema kiasi hicho kwa mtoto, wema ambao mume wake hauoni? Kadiri kauli inavyoenda juu sana, maana yake ni kwamba kuna tatizo kubwa sana kwa wanawake. Ukisikia huyu baba anaeleza mke wake alivyo, anavyomshukuru Mungu kwa mke wake, anavyomheshimu, anavyomjali, anavyomtii, anavyompatia fursa ya adhihirishe yeye ni kichwa cha nyumba, yaani anaona kama vile hakuna mwingine kama yeye, ndipo mtoto anaweza kusema mama yake ni mwema. Kama baba yake hajawahi kabisa kusema na mke ambaye anawaambia watoto wake wa kike, mama yenu ni mwema, natamani muwe kama nani? Kama mama yenu. Wewe unajitambulisha nani kama mama, na mwenye mke hajawahi kukutambulisha kwamba ni mwema kiasi hicho? Unapata wapi sifa hizo kama sio usanii? Unazipata wapi? Wewe una mume wako hapa, kinachokufanya useme nani kama mama na hujatoka kwa mama, umetoka kwa huyu. Huyu ndio amekupatia ubavu, umetoa meno hapa, umetoa nywele hapa, umetoa kucha hapa, toa macho hapa, alafu wewe unajiatachi kwa mama. Sio ujinga hivi? Mnanielewa? Lakini ubavu haujatoka kwa mama, ubavu umetoka kwa mume. Jinsi ulivyo umetoka kwa mume. Tutakuja kuangalia huko baadaye. Alafu mwanamke anaamua kujisifia aliyetoka kwa ubavu mwingine.
Ukijisifia huyu mama, unajisifia ubavu wa mtu, na kabla hujajisifia alivyo mwema, sikiliza mwenye ubavu. Leo tumeanza vibaya, leo tumeanza vibaya. Huyu ndio alisema akatwaa ubavu akautengeneza nani? Na ndiye anayesema watakuwa mwili. Huyu anapaswa ajisifie anaporudi kwa mwili wake. Sasa anajisifiaje kwa huyu na hajawahi kuwa mwili mmoja na mama? Na bahati nzuri sayansi inazidi kuthibitisha mtoto akiwa tumboni mwa mama si mwili mmoja. Huyu akiugua malaria, mtoto hana malaria. Akipata HIV, mtoto hana HIV. Hawaishi, hawajawahi kuwa mwili mmoja. Huyu kundi lake la damu ni hili, la mtoto ni jingine. Kwa hivyo ukiona mke anajisifia nani kama mama, ujue hivi amefeli. Huyo mwanamke ameanguka. Ndio maana haoni umuhimu, na tutakuja kuangalia baadaye, utakuwa ubavu uliooza. Tasogea huko mbele baadaye. Kitu kilichooza hakiwezi kuattach. Na kama umeoza, nani ameozesha? Maana Mungu hajawahi kuozesha. Tutakuja kuona baadaye. Kwa sababu hiyo, maana yake ni kwamba huyu mama ameshindwa kuwa mwenzi bora. Kwa hiyo sasa anajisifia wenzi wa watu wengine kwa tiketi ya mama ambaye ni mwenzi wa mtu mwingine. Ukisikia huyu mama anasema wanaume wote sio waaminifu, wao mnasikia na ninyi watu wanasema, yaani wanaume hao muwaone tu, ukiwa naye chumbani ujue ndio wa kwako. Tena pengine hata sio chumbani, mpaka wamelala kwenye paja lako. Akitoka hapo sio wa. Unajua anachokueleza nini? Kwao kuna mwanaume wa kwanza mmoja ni baba. Huyu anachosema ni hivi, baba yangu si mwaminifu, ama huyu sio mwanaume. Kwa hiyo aliona tabia ya baba, lakini haishii hapo. Mwanaume mwingine ambao wana connection ya hali ya juu ni nani? Ni mume. Sasa alipoona kwa baba, maana ameona sasa, akasema labda mimi nitapata baba mwanaume tofauti. Alipokaa na huyu naye akaona ndio yule yule, akatoka na jibu, wanaume sio nani? Sio waaminifu. Lakini ikitokea huyu ndio sio mwaminifu, kwa mfano wetu tunafanya kielezo hapa, lakini baba yake ni nani? Huyu utamsikia anasema ni kweli wako ambao sio waaminifu, ila wako pia waaminifu. Watamuuliza hamna, hamna dada, sema hamna, wapo waaminifu. Akijitahidi sana atasema baba yangu, na hawezi kusema hivyo mpaka amesikia kwa mama yake. Ikiwa baba yake sio mwaminifu na ameisha anaona, akakutana mwanamume mwaminifu, bado atawaambia wenzake kuna waaminifu, ila hataki tu kuambia mume wangu ni mwaminifu. Na unajua, ukiona mke ametamka mume wangu ni mwaminifu, huyo mume atakuwa anamsubiri Yesu mara ya pili. Sio mzaa, sio mzaa. Inapofika mwenzi ndiye anashuhudia. Utakuja kuona huko baadaye. Mpaka hajashuhudia huyu mama hana wasiwasi na mume wake, aende wapi, asafiri wapi na kila kitu, ni ana Yesu ndani yake, na ni mpaka hiyo ifikie, vinginevyo ni wasanii katika ndoa. Using'ang'ane ushuhuda wa mimi mchungaji Semba, mshuhuda wa mshiriki mwenzangu. Sikiliza ushuhuda wa mwenzi. Ikiwa anaweza kulala usingizi Kwamba hata ameenda kitandani anajua nimemwacha familia mume wangu na atamtakia mema. Usiache uaminifu wako, tutakutana. Ana hakika atatunza watoto na ana hakika ataonana na Yesu akija. Na hakuna kitu kama hicho. Vinginevyo nitahubiri hapa mimi kutokea huko Dodoma, lakini kama mke wangu hawezi kuwa shahidi wa maisha yangu ya Ukristo, nafanya mchepuko tu huku Magomeni. Uweze kapenda kanisa la Magomeni ambaye ni bibi harusi wa Kristo, na halafu mke wangu mwenyewe sihusiki naye. Hapa ndipo kuna changamoto. Kwa hiyo zinafanyika hizo kauli kwa sababu hiyo. Na ni kwa nini mtu anajitahidi kusema baba, anajitahidi kusema mama, anajitahidi kusema watoto? Ndio maana unaweza ukashangaa huyu mama amesafiri anarudi kwa nyumbani, lakini anawaambiaje ndugu zake na ndugu, sema ngoja ni wahi watoto wangu wanateseka. Aseme mume wangu, watoto wangu. Ukiona hivyo ujue watoto wameovertake.